Akupae maono huwa ni Mungu, na unapoachana naye katika utimilifu na Mungu huwa anasogea pembeni. Lakini kuna watu ambao wanalia wakiutafuta uso wa Mungu, na Mungu anapowatimizia wengi wanaachana na Mungu, wanaongozana kwenye njia yao. Ngoja nikufundishe kitu cha ajabu sana. Hivi ni wangapi ambao waliopata neema, narudi pale pale, wazazi waliofanikiwa watoto wao wa kike na wa kiume wakaoa au kuolewa? Ni wangapi wanakumbuka bajeti ya vikao vya harusi za watoto wao? Kama mchungaji, machache ninayoyajua, bajeti dhaifu sana huwa inaanziaga milioni 10. Dhaifu sana. Na watu walikuwa na bajeti ya milioni 60, kuna watu wana bajeti mpaka za milioni 100. Katikati ya zile bajeti za sherehe, madhabahuni kwa Bwana huwa kuna kwenda nini? Katikati ya zile bajeti ambazo Mungu amekuwezesha kwa neema, akamfanya kijana wako, akamfanya binti yako kuolewa, kuingia katika maisha ya ndoa, na wazazi tukafurahi. Lakini huwa najiuliza ni shilingi ngapi katika mabajeti huwa zinakwenda madhabahuni? Lakini swali lingine jepesi, ni shilingi ngapi huwa zinatolewa kwenye agano la ndoa siku ya ibada ya ndoa? Mbona watu kama wanaogopa kuniangalia usoni? Maana tunapanda madhabahuni kwa agano, tunakwenda kuweka agano la ndoa la vijana wetu. Tunapopanda kwenye agano kama wazazi tunaomshukuru Mungu ili kumtaka Mungu atunze maono yale na watoto hao wasigeuke kuwa mateso baadaye. Tunapanda madhabahuni pa Bwana na kitu gani? Na iwe neema wengine wakumbuke kurudi na kushukuru, lakini wengi hawarudi kushukuru madhabahuni kwa Bwana. Katikati ya yale ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yenu, mmebeba nini? Maono ya mafanikio ya maisha ya binadamu hayatunzwi na binadamu, yanatunzwa na Mungu aliye hai.